Bila shaka ni mwanahabari mwenzetu hapo kutoka kaunti ya Taita Taveta akizungumza na baadhi ya washikadau kuhusiana na swala hili, na ndiposa sasa mtazamaji, vile vile tuelekee katika kaunti ya Embu ambapo tunapata kauli za wakazi wa maeneo hayo.
Naam, shukran. Na wakati huu ambapo taifa ya Kenya inakumbana na janga la corona, kuna hofu kwamba ifikapo mwisho wa mwezi huu kunaweza kuwa na ukosefu ama uhaba wa dawa za kupunguza makali ya viini vya HIV ambavyo almaarufu ARVs. Naam, hili swala limeibuka baada ya kumekuwa na utata baadhi ya shirika la USAID na pia na serikali ya kitaifa. Hii ni juu ya ushuru. Lakini kwa sasa hapa Embu, je, tutazungumza na mwanaharakati mmoja tueleze, je, ni sawa Kenya kutoza ushuru kwa dawa hizi za kupunguza makali au viini vya ARV? Naam, asante sana kwa muda wako hapa KTN News. Jambo la uhaba wa ARVs, wewe kama mwanaharakati wasema vipi kuhusiana na jambo hili?
Kwanza ni aibu sana kama itasemekana ya kwamba eti wale ambao huwa wanapata ile huduma ya zile dawa za ARVs wataweza kuwa watakosa ile huduma kwa sababu ya kodi ambayo wanaitishwa na serikali yetu kuu, kwa sababu tayari watakuwa na haswa viongozi wetu tayari watakuwa wakikiuka yale ambayo yameelekezwa na katiba kupitia Article 43 ambapo ni ku access health. Na jameni, itakuwa ni vibaya zaidi. Na mimi ningependa kuwaomba viongozi wale ambao tuko nao wawache kujifanya na wawache hypocrisy, kwa sababu haya maneno wanaweza wakayatatua. Itakuwa vipi saa hii shehena imekaa katika pale katika meli haijakuwa released eti simply kwa sababu ya tax? Jameni, na hili ni kitu ambacho tunasaidiwa nacho ndio Wakenya waendelee kufaidika. Hivyo basi ni aibu zaidi, na ningeomba viongozi wasimame kidete, wakuwe wa ukweli, wakuwe wangwana, ndio mwananchi aendelee kufaidika.
Haswa ukitaja viongozi, sijui ni akina nani haswa hao unataja kwamba wanaweza suluhisha jambo hili?
Kuna mtu wa kwanza ambaye tumepatia mamlaka kama wananchi wa Kenya ambaye ni rais wetu mpendwa Uhuru Muigai Kenyatta. Jameni, haya kwa nini yanatendeka ilhali yamekaa pale na kweli yanawajali wa Kenya? Kwa hivyo huyu ni mtu wa kwanza ambaye tayari saa hii anapaswa kuwa ashachukua hili jambo akalitafutia jawabu, na tuache kuwa na utata, tuache kuwa na wasiwasi kama ule tuko nao saa hii. Tayari nimeshapigiwa na watu ambao huwa wanafaidika hizo madawa hapa Embu, tayari wako na utata. Na if we are actually very serious, kama tunapigana na corona, na kwa sababu tuliweza ku limit na tukaweza kumanage HIV infections kupitia dawa za ARVs, then we should not take a minute to think of what we are not going to do so that people can actually die. Because if this is not done, basi tutapata Wakenya in dozens dying, which is very, very unfortunate. The stigma itaenda juu na itakuwa ni vibaya zaidi. Kuna wengine pia, our members of parliament, hawa ndio wale wangwana pia wametuletea hii shida yote, kwa sababu hao ndio wanapitisha sheria za kuweka mambo na kodi. Sasa mbona mtunaweka kodi na nyinyi tumekaa pale bunge, yani tumewalipa na tunawalipa pesa mingi ndio muende mkafinyilie Wakenya zaidi? Jameni, members of parliament, do not forget, wao wakigonjeka hao hawapati hizi dawa za ARVs. Wanaopata dawa za ARVs ni wale wangwana, wale wa mtu wa chini hapa ambao sasa hawawezi wakaenda kupata zile madawa huko juu, hawataweza enda kubadilishwa damu, lakini wako hapa ndio waweze kupigana na yale makali ya ARV, ya HIV. Na hivyo basi wabunge pia ni wasimame kidete, waende waanze kutafuta suluhisho. Kama waliita kikao special sitting ndio ende kuzungumza maneno ya BBI, then they should actually take again a special sitting to discuss this issue ya tax na mambo za madawa ya ARVs.
Nashukuru kwa muda wako. Na huyo ni mwanaharakati hapa Embu, Muriuki Munyi, anasema kwamba sasa jambo hili ni kwa wabunge kusuluhisha au kuzungumzia, kwani utata huu unatokana na ushuru wa dawa hizi za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi.
Asante.
Ni hayo tu kutoka kwangu Mwige William kutoka gatuzi la Embu. Kwako studio.
Naam, ama kweli ni swala ambalo